Me the water. The blood of Jesus Christ in Jesus' name. Someone give her water to drink. The Lord is great.
Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom.
Shalom.
Jina lako ni nani na umetokea wapi?
Naitwa Erika Amos Mpali, nimetokea Tabata.
Hongera sana kwa kuweza kufunguliwa siku ya leo.
Asante sana.
Umekuja hapa ukisumbuliwa na tatizo gani?
Nimekuja hapa nikiwa siwezi kabisa kutembea. Nilikuja nitoka kwenye gari nimebebwa, nikaja nikawekwa kwenye kiti. Hata kwenye kiti nilishindwa kukaa kabisa, nikaa nimelala muda wote. Ila namshukuru Mungu baada ya maombi, nimeweza kutembea.
Na hasa tatizo kubwa ni nini ambacho kilikuwa kinakusumbua kwenye mwili wako kilichopelekea wewe kushindwa kutembea?
Tatizo kubwa ilikuwa ni vidonda vya tumbo. Nilienda hospitali wakaniambia na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo nikawa nimetapika sana, nimeharisha sana. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, nikawa mwili unazidi kuzoofu, naishiwa nguvu, nikawa ni mtu wa kulala mpaka ikafika mahali siwezi kabisa kuamka.
Ni muda gani vimekusumbua vidonda vya tumbo?
Vidonda vya tumbo vimenisumbua vina kama miezi miwili au mitatu.
Ndani ya miezi miwili ukashindwa kabisa kutembea na ukawa unasumbuliwa na hiyo hali na mwili umekuwa mdhaifu, hauwezi kufanya chochote
kabisa. Nilikuwa siwezi, na kwanza nilikuwa nasikia ganzi, miguu mizito, siwezi kabisa.
Sasa Erika, hauwezi kufanya chochote. Ni nani ambaye amekuwa akikusaidia ndani ya miezi yote miwili?
Ni mama.
Mama amekuwa ni msaada kwako kwa kila kitu. Una umri gani sasa hivi?
Na miaka 26.
Na miaka 26. Na siku ya leo Mungu amekufungua, umeweza kutembea. Tayari uponyaji umekwisha kuingia ndani yako.
Amen.
Mungu atazidi kuimarisha afya yako na utaweza na utarudi katika hali yako ya Hongera sana kwa kuweza kupokea uponyaji.
Amina. Amina, nashukuru.
Nimekuona Bwana, nitakuabudu peke yako Bwana, ila leo nimekuona Bwana, nitakuabudu peke yako Bwana. Ila leo nimekuona Bwana, nitakuabudu peke yako Bwana, ila leo nimekuona Bwana,
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.